Hakuna kitu chochote isipokuwa tu ni hili neno la Mungu. Amen. Na topic yetu inasema ya kwamba nguvu za maombi. Sasa leo nataka nibadilishe kidogo, na sio kidogo zaidi, nitazungumza nguvu za maombi zinageuza mifupa kupata uhai. Nguvu za maombi zinageuza mifupa kuwa uhai. Ni habari za mtumishi wa Mungu Nabii Ezekieli. Ezekieli ni mmoja wa manabii wakubwa katika kitabu au katika Biblia. Tena yeye anaitwa nabii wa mifano. Mara kwa mara alipotabiri wala kutoa unabii alitumia mifano zaidi. Nabii huyu ni mmoja kati ya Waisraeli ambaye ametekwa kutoka Yerusalemu kupelekwa Babeli. Alipofika Babeli, Biblia inasema ya kwamba katika kundi au katika timu ambayo alienda ndani, wakakaa katika karibu na mto ambao unaitwa mto wa Kebari. Hapo ndipo ambako kundi kubwa ambayo Ezekiel alikuwa ndani wakakaa karibu na Kebari, ila walikuwa watumwa wala walikuwa watekwa au wakimbizi katika nchi ya Babeli. Ila mtumishi wa Mungu Ezekiel alikuwa na vipawa ndani ya maisha yake. Na watu walipelekwa mateka huko Babeli, lakini hawakuteka vipawa ambavyo vilikuwa ndani ya Waisraeli. Waliwateka kimwili, wakawapeleka kimwili, lakini kazi ya Mungu haikusimama. Ingawaje Biblia inasema ya kwamba walikaa kando ya mto wa Kebari, wakasimamisha, wanamanika ibidari byabo n'engoma zabo. Abantu b'i Babeli barakizibabwira ngo muyije mutuyimbire inyimbo ze mwitu, mutuyimbire inyimbo ze mwitu. Ariko baretamu tutagayimba inyimbo z'amahano mu kino gihugu cy'Ubugeni. Ariko nakengera ijambo y'ingoma Abayisiraheli barikizikona kuruishi lekeba harikiranye barikizigenda banarire mano arira banabwatanye bakazi n'abashatsi banabwatanye kuruishi ku ngombe yo ruishi banatangire kurira imigenge yabo inamanukire mu maji na mango imigenge yacangana n'amaji uruishi runagenda icangana n'imyinshi isi mugende Isirayeli mango imigenge yawe yahita Yerusalemu. Mungu anakengere amahuno k'Abayisiraheli. Nasema tena haleluya, nasema tena haleluya. Hawakufungwa vipawa. Nakumbuka Yusufu na watu wenzao wa ndugu zake walimwonea wivu, wakampeleka wakamuuzisha Misri sababu ya ndoto. Hakuna ingine objective, walikuwa wanatafuta bamalize utawala wake, sababu aliwaambia ya kwamba siku zijazo nitatawala na tena nitakuwa mtawala wenu. Watu wakawa na wivu sababu ya utawala wa Yusufu, ndipo walipeleka Misri. Ingawaje walipeleka Misri akawa mtumwa, ingawaje bibi ya Potifari alimfunga Yusufu, wakafunga mwili, lakini hawakufunga ndoto zake. Ingawaje unaweza kuwa katika ukimbizi, lakini ingawaje unaweza kuwa katika shida, lakini ndoto zako na kazi ya Mungu haikufungwa. Wajibu kazi ya Mungu ipate kutendeka. Mungu apewe sifa. Ezekieli alipokuwa nyumbani kwake akilala, Biblia imesema ya kwamba mkono wa Bwana ukaja. Mkono wa Bwana ukaja ukamshika kwenye nywele zake Ezekieli. Biblia inasema ya kwamba Bwana akamtoa akampeleka nje, akampeleka katika bonde moja. Alipompeleka katika bonde, Mungu akamfunulia, akamwonyesha mifupa katika ile bonde. Ile mifupa, aliona mifupa ya aina kama vile tano wala sita ambayo aliiona katika ile bonde. Mungu atusaidie. Nasema tena, Mungu atusaidie. Aina ya kwanza ya mifupa ambayo Ezekieli aliona kati ya ile mifupa, Biblia inasema ya kwamba mifupa ilikuwa mingi, ilikuwa ya mingi, amavuha gari mingi. Akabona kabana akatwala mukabana yakitegereza, anabona amavuha, akabona gari mingi. Igabo ya kabiri, anabona yago mavuha gayumirwe kintu rusazi rutanga batokoro kina nyambo tanga galamba to gakayuma gakayuma ke haikanya wanga wonivuha unaribite musombya abana banari banahaki, ariko ivuha riyumire ritagweta umunyofu, ritagweta inamashi, rutagweta ikirimo musokororo da, ariko rikayuma. Hari abakozi bingi, hari n'abakristo bingi bakayuma, bari mu kanisa bakayuma, abatagweta ikiri no muka, batagweta ikiri n'amahuno, batagweta ikiri n'urukundo. Iwangagira yutangagiro urukundo, urivuha rikayuma. Iyo wagabuye amahuno, ivuha rikayuma. Abakristo bingi bari mu kanisa bakayuma, gari mavuha kakayuma, agatanga lolero akirinda kwa kwanga hariya bakayuma. Abakristo bingi bayumira, abantu bingi bakayuma, abari mu gihugu bakayuma. Ndabyo bintu ndabwo mulangani mundu angabulanga bya kwamba shaza isha metabo betuko mulangani, pasiteri tabo betuko mulangani, bakayuma pe wanga bagome bakayuma, urusazi rutanga hanga mu wake. Ezekieli anabona moyago mafuha agani nini, ariko gani mafuha go buryo bw'indatu. Munyoshe mkono nisema tena haleluya. Bataba nabahuna abakigwetimiza bari hivyo n'imyaka 40 mundaba mureka bashaka mundaba musema tena haleluya. Ivuha ya mbere akabona amavuha gari mana kugana, amavuha mana kugana, yago mavuha mana kugana bali bami be Isiraheli, be Yerusalemu ne Yuda. Yago mavuha yabo bami bakakora mabi mu gihugu, bakagira uburyarya, bakatwemaja buri banarya imisahada y'abakene, banarya n'imisahada y'abanamufwire na nefuvi, banarya iyo misahada yabo. Mungu atuhurumie sana. Natera abakene ariko batari mu mabibi. Hanyuma yaho, baada ya hapo, Mungu alipoona wafalme wanageuka sheria, Mungu akasema wafalme wote ni mifupa kati ya mifupa mikavu. Akaona aina ya pili ya mifupa, akaona ni mifupa mifupi, mifupa mifupi, amafuha mofi kugao. Na hiyo mifupa ilikuwa inamaanisha makuhani, bali makuhani wa Yerusalemu. Ukisoma kitabu cha nabii Isaya ile 28 mstari wa 7, Isaya 28:7, utakutanana hilo neno kwa ajili ya manabii, sorry, kwa ajili ya makuhani wako hapa. Makuhani, Biblia inasema ya kwamba walikuwa makuhani, ila walikuwa wanalewa, wanakunywa pombe na Dufite ba mayibobo. Simbatuka, ariko ni benshi, ariko si mwebwe, ariko ko ndavuga mu bindi. Wengi wamejificha ndani ya kanisa, wamejificha ndani ya uongozi. Hao ndio ambao wanaonyesha aibu ya kanisa, wanaleta aibu ya kanisa kwa sababu ni mifupa mikavu. Wako wanalewa, wanachafua madhabahu. Madhabahu haitakaswi, madhabahu haina uwepo, sababu ya wengi waongozi ambao ni mifupa mikavu. Makuhani wamelewa na kuzini na kufanya zinaa, hawana mipaka. Aina ya tatu ya mifupa, akaona mifupa yenye kugonda, mifupa yenye kugonda. Amavu akajambi anagabona mukapika makwani, akaona mifupa yenye kugonda. Maana ya hiyo mifupa ni mifupa aliona, ni mifupa ya manabii. Aliona manabii mara kwa mara. Nabii hanenepake. Ukiona nabii ananenepa, huyo nabii haombaki tena. Kazi ya nabii ni kugonda. Kazi ya nabii anagonda juu ya nini? Jana mchungaji ametufundisha ya kwamba nabii ni ukuta, tena nabii ni zamu. Kama zamu anakamatwa, baumbaji wa mingi abasenzi benshi baza bavuga ngo abapasiteri baraguye. Reka mbabwire, umuzamu na bose kama zamu na bose, kama watu wauaji wanakuja kukamata, wanakuja kuua bose, banaua nani wa kwanza? Banaua nani wa kwanza? Tatizo, waombaji wengi, manabii wengi wamekufa, wamekamatwa mateka. Ndio maana wabose, wachungaji nao pia wamekamatiwa, sababu wazamu wamekwisha kuwa mateka. Sababu ya nini? Mwombaji anaishi kwa maisha yake marefu ni kuomba Mungu, ni kulala kwenye milima, ni kushinda njaa, ni kulala njaa, ni kuchukua mzigo wa maombi wa kanisa. Na mwenye iko na mzigo hanenepake, mwenye iko ndani ya raha ndiye ambaye ananenepa. Akaona mifupa hiyo ya kugonda nayo imekauka, imekauka. Ukisoma Yeremia 5:30, 31, Yeremia 5:30, Biblia inasema ya kwamba manabii wameinuka kwa kutabiri uongo, na tena wamedanganya makuhani, na wale makuhani wanatembea katika udanganyifu wa manabii, na watu nao pia wakakubali udanganyifu wa manabii na udanganyifu wa makuhani. Kwa leo wachungaji wamenyimwa pouvoir, hawana pouvoir, wanadanganya waombaji, wanawatumikisha wao vibaya, na kuko wengine wachungaji wanaita manabii wakuja watabirie watu kwa sababu ya kupora watu, wanawaingiza maele na watu wanakubali hayo maele. Bwana turumie. Nasema tena, Bwana turumie. Baada ya hapo akaona mifupa mingine, ni mifupa yenye kugondama, mifupa ambayo inagondama. Maana yake ni waaskari wa Israeli, nao walipewa mamlaka ya kuongoza, ila wakashindwa kufanya yale ambayo yanawastahili kufanya, wakageuka sheria za uongozi, ndipo wakajiingiza katika hali ambayo walionao. Kumbuka Yesu, wana waaskari wali, na sisi tufanyaje? Yesu akamwambia kwamba mtosheke na nini? Na mshahara wenu. Waisraeli walikuwa wanatosheka na mshahara wao. Sasa walikuwa wamefunzwa unjanja. Waisraeli walikuwa wamefunzwa unjanja wa kutokuheshimu makuhani, na ndio maana wale waaskari walizarau Yesu wakati alipokuwa kwenye msalaba, wakamshimanga, hawakuonyesha heshima. Sasa walikuwa wamefunzwa unjanja. Askari wakageuka sheria, Mungu akasema, akawageuza wao ni Maana yake ni mifupa ya wenye elimu na mifupa ya wenye nguvu na mifupa ya watajiri. Mifupa hii akaiona hiyo mifupa mikavu. Ukisoma Yeremia 9:23 utapata yale maneno. Akasema ya kwamba mtu asijisifu sababu ya hekima, na mtu asijisifu kwa sababu ya nguvu, na mtu asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifu kwa sababu mimi Bwana ninamjua. Nyosha mkono, sema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Mtu asijisifu. Kisha baadaye yao akawaona hao wote watajiri, walikuwa watajiri na wenye elimu, hawakujali kazi ya Mungu, wote wakaharibika, hawakufanya tena mapenzi ya Mungu. Mungu akaona kama wote ni mifupa mikavu ambayo haina hata harufu. Akasema hao ni mifupa mikavu. Mifupa ya aina ya sita, akaona mifupa yenye kupasuka pasuka, ikaona mifupa yenye kupasuka pasuka. Sabiri ni mifupa ya raia, amagufwa y'abaturage. Ukisoma Yeremia 8:1 utapata yale maneno. 8:1 pale ndio kwenye wana detail mifupa hii yote tunasema. 8:1 utapata yale maneno. Kisha baadaye Mungu akamwambia nabii Ezekiel, Ezekiel, wewe unaona mifupa hii? Ezekiel akasema ndiyo nimeona. Unyoshe mkono mseme tena haleluya. Ndabara data we. Ndabara bukingiye kurangiza kugira ngo tukore gahunda. Hari abayumbe mwitegure tukore gahunda muri iyi minota ngingahe. Kubita isirimba kugira ngo turangize. Kugira ngo nkubite rimwe kabiri gatatu tugende. Muzamure amaboko museme haleluya. Mungu akamwambia Ezekiel, tabiri kuba kuri lugha yene ni byiza. Mungu akamwambia tabiri, akatabiri, akatabiri. Biblia inasema kwamba tetemeko ikaja yabaye ngo umususi Bwana yishe akaleta kumuka, alishasema kuleta kumuka, aleta kumuka, tetemeko ikakuja. Maana ya tetemeko ni uumbaji wa Mungu. Mungu alionyesha nguvu.
Zake alionyesha ya kwamba yeye ni mwenye nguvu, nguvu za kuumba zikatetemeka. Mungu aumbie mtu mmoja hapa, amuumbie tena matumaini, amuumbie tena matumaini mtu ambaye hana matumaini tena. Bwana akuumbie matumaini mara tena. Mungu akuumbie matumaini mara tena. Imana ikuremere ibyishimo, Imana ikuremere amahoro, Imana ikuremere amurimi, Mungu akuumbie ushindi. Watu wengi wamebomoka, mahali pamebomoka, Mungu akaumba mara tena. Iki giterane ni igiterane cyo kurema, ni mkutano wa uumbaji tena upya, ni mkutano wa kujenga watu, ni mkutano wa kujenga mioyo ya watu, mioyo ambayo imeharibika, mioyo ambayo imetawanyika. Ni mkutano wa uumbaji mara tena. Baada ya hapo, jambo la pili, akamwambia tabiri, akatabiri mara tena, akatabiri. Muvuge ngo amen. Turi kumwe yemwe. Akatabiri mara tena, aseme wakati alikuwa anatabiri, mifupa ikakusanyika, mifupa ya kushoto, ariko mwaganiriye cyane, nimba ari gahunda nziza ni sawa. Mifupa ikakusanyika, akatabiri, akageukia huku, mifupa ya huku ikakuja, akageukia huku, mifupa ya huku ikakuja, akageukia mbele ikakuja. Kila mfupa kwenye ulikuwa, mfupa huo ukakusanyika. Natabiria mtu mmoja, kila vitu vyenye vilitawanyikaka, mali yako yametawanyika, maisha yako yametawanyika, watu wako wametawanyika. Bwana akusanye kila kitu ambacho kimetawanyika kwa ajili ya maombi. Bwana akusanye watu ambao wametawanyika. Baraka zako zimetawanyika. Yohana ndio alisema pale Ufunuo wa Yohana 7, nawaza kama 14 au 7, anasema ya kwamba nikaona mkutano mkubwa huko mbinguni, mkutano mkubwa, kila lugha, kila rangi, kila taifa wamekutanana, wa kutoka mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, wote wamekusanyika, na tena wanavaa mavazi meupe. Watu ambao walioenda mbali wakakusanyika. Hata nikwambia ya kwamba Mungu kwa mkutano huu wa maombi, Mungu atakusanya mataifa. Amateka watu wenye walitawanyika mu madunia, watu wenye walitawanyika mumonde mzima, tungali tutakusanyika. Niko Imana yambwiye abagiye mu mahanga n'abandi abasigaye mu gihugu, turacyahura, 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 turacyagenda, turacyabana. Iyo misozi y'iwacu turacyayigendamo, milimani kote tungali tutakutana, tutakutana na
Kisha
baadaye Mungu akamwambia tabiri tena, akasema kwa lugha teka la manda sikarema olokotera kotera kotera gekota sikarema, akatabiri aseme ile mishipa, ile mifupa ambayo imekutanana, kila mfupa, mfupa wa mkono ulitafuta mfupa wa mkono, mfupa wa mkichwa ulitafuta mfupa wa mkichwa, wa mguu ulitafuta mguu. Ni wakati wa kutafuta. Mwabakozi b'Imana, tutafutane. Mwabayumbe, mureke dushakisha. Nibyo, tutafutane, mwache tutafutane. Ni igihe cyo gushaka, ni igihe.
Cyo gushyira hamwe. Amen. Nasema tena amen. Ni njo wakati ya kutafuta, ni mkutano wa kutafuta, inabidi tutafute. Baada ya mifupa kukusanyika yote kama fasi moja, kama scrap. After that, Mungu akamwambia Ezekiel, utabiri sasa nini kuja? Aseme ngo nya mishipa ikuje, mishipa ikakuja. Mwa hiyo mondo mishipa imitsi iraza, imitsi ivi ibumoso n'iburyo, nepfo na ruguru, imitsi iraza, imitsi ngaho mu kabande zote. Kila mshipa wa mtu mrefu unatafutaka mtu wa mrefu, mshipa wa mtu mtoto utafuta mtoto, mshipa mnene utafuta watu wanene. Hasa tuambie ya kwamba mishipa ni nguvu ya kanisa, mishipa ni nguvu ya wainjilisti, mishipa ni nguvu ya wachungaji. Hata baraka yako, baraka ikutafute, baraka yako ikutafute. Ile baraka yako haitapotea, haitaenda kwa mtu mwingine, lakini baraka yako ni baraka yako. Hata watakapokupiganisha, baraka itakutafuta. Mishipa ikajiinstaller. Ni mkutano wa installation. Tumekuja kufanya installation, installation ya Injili. Tumekuja kufanya installation ya Injili. Tumekuja kufanya installation ya watumishi. Hii mkutano ya installation, tumekuja kufanya installation. Ariko sinakubona nyosha mkono useme haleluya. Bwana, fanya installation, installation ya biashara yako, installation ya dossier yako. Najua ya kwamba uko na dossier, lakini dossier haijakuwa installé, haijapata installation. Ni wakati wa kufanya installation, ni wakati wa kufanya installation katika mwezi huu ambao tulio nao na mwaka huu. Bwana asema ya kwamba, Bwana amesema ya kwamba atafanya installation ya kila kitu ambacho kimebomoka. Bwana atafanya installation katika maisha yako, afanye installation ya watoto, afanye installation ya kanisa lako. Na kutakia Bwana afanye installation katika maisha yako. Mseme amen. Mseme tena amen. Habuze iminota 10. Rero reka ntangire mvuga gutya, kisha baadaye Mungu akamwambia tabiri, akatabiri juu, ngozi ikakuja, inyama z'amahisho. Muhanure inyama zihisha, inyama z'amahisho, inyama z'amahisho, inyama nyero ndukura z'amahisho, inyama z'abazungu na z'aberu z'amahisho. Zanaihonga ku bantu, inyama zanaihonga. Nyama maana yake ni umoja wa kanisa, umoja wa kanisa. Sema tena haleluya. Nyama zikafunika. Baada ya hapo, Mungu akamwambia tabiri juu ya ngozi. Ngozi ikakuja ikajiinstaller, ngozi ikafunika. Maana ya ngozi, maana yake ngwindu uruhu, uruhu rwanayisha rwanawikira abantu. Maana ya hiyo ni utukufu wa Mungu kwenye madhabahu, ni utukufu wa kanisa, ni utukufu katika watumishi wa Mungu. Utukufu huu. Jambo la saba, Biblia inasema ya kwamba baada ya hapo, jambo la saba, aseme Mungu akasema, akamwambia Ezekiel, utabiri pembe nne za dunia. Akatabiri pembe nne za dunia, pembe nne za dunia, akatabiri, akatabiri huko, akatabiri, akatabiri huko. Baada ya kutabiri huko, aseme upepo mkali ukakuja ukaingia katika ile mizoga, aseme watu wakapata uhai, wakapata nguvu. Ile uhai wala ile pumzi ni uamsho wala Roho Mtakatifu ambaye ataleta uamsho katika pembe nne za dunia. Uamsho, Roho Mtakatifu anakuja akaingia ndani ya watu, watu wakapata uzima. Baada ya hapo, Biblia inasema mzamure ibiganza, ariko muri abasepesi.
Kenya muri abasebeza. Kisha baadaye Mungu akamwambia tabiri ile watu wakasimama kwa miguu yao wenyewe. Baada ya kusimama, wakasimama wakawa jeshi kubwa. Wachungaji wenzangu, hii muda ni muda ya kusimama. Watu wakati wanajikusanya, wanajuana. Wakati watu wanajuana ni wakati wa kusimama, ni wakati wa magharibi. Hii wakati ambayo tuko nao sio asubuhi, sio mchana, bali ni nyakati za maziwite, ni nyakati za ziwite magharibi ambayo tumefika nayo. Wenzangu watumishi, wa baba wenzangu, wa mama wenzangu, tuamuke tusimame ili tupate kufanya kazi ya Mungu kama inavyostahili. Muda unaenda, lakini sasa inatubidi tufanye kazi ya Bwana kama mwana wa Adamu angali anapatikana. Mungu, nguvu ya maombi inaleta vitu ambavyo vimeharibika, watu ambao wanafanana na mifupa, ambao hawana uhai, ambao hawana tena matumaini, ambao tena hawana nyimbo, ambao tena hawana maombi. Watu wamefanana na mifupa mikavu, lakini nguvu za Mungu, wakati watu wanaomba, ile uhai, ile relation ya watu na Mungu inarudi mara tena. Nguvu za maombi zinafanya kitu ambacho kimekauka. Kwa hiyo wakati wa Eliya mvua ilinyesha, mvua ilisimama muda wa miaka 3.5, njaa ikaingia katika Samaria. Mtu akaanza kula mtoto wake, vitu vikaharibika, hakuna shamba tena kutoa mazao, vitu vikaharibika, ingavu za namala nembele za namala hegulu kumlo mwasi. Lakini Mungu anamwira Eliya kandi uzamuke kandi ku musozi wa Karmeli ugende uombe kandi. Eliya akapanda kwenye mlima akaomba maombi ya nguvu, na ile maombi ya nguvu mvua ikanyesha, na baada ya kunyesha, mvua ikanyesha tena, uzao wana mimea ikapatikana tena katika nchi ya Samaria. Nataka nikwambie hivi, mvua haiwezi kanyesha na tungali na manabii wa Baali. Manabii wa Baali wangali ndani. Inabidi tuwakamate wale manabii wa Baali, tuwakamate, tuwapeleke kwenye bonde, tuwachinje. Kama Biblia Yesu alisema ya kwamba mwenye atakatala ni mtawali, mumulete mchinje. Ni neno la Bwana. Tukeneye kubica, kubashinja, kubica neza, tubatongere tubishe. Abahanuzi b'ibinyoma, wapasteri wa uongo wanastahili kukamatwa na kuchinjwa ili kanisa la Bwana lipate kuenda vizuri. Na kuwachinja namna gani? Hatutamwaga damu, lakini tutamwaga, tutaua yale mabaya ambayo wanayafanya. Tabia mbaya ndio zenye tutaua, tabia mbaya ndio zenye tutabombarde. Tunazibombarde zile tabia mbaya ndizo ambazo tutaua ili mvua inyeshe. Mvua haiwezi kanyeshe na manabii wa Baali wangali. Baada ya kunyesha, baada ya kuwaua manabii wa Baali, mvua ikanyesha. Pamoja na hayo, Bwana akubariki na Bwana anyeshe mvua ya baraka katika maisha yako. Mungu.